الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nyakati zisogeleane kama hizi nyakati ambazo leo mimi na wewe tumefunga Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani hii, ukiitazama utaona ni kama vile kufumba na kufumbua. Tarehe 1 ya Ramadhani na leo tarehe 14 utaona kwamba ni kufumba na kufumbua. Yalitabiriwa haya, la taqumu saa, kiyama hakitosimama hatta tataqarraba zaman, mpaka nyakati zikurubiane. Asana kashahr washahr kalusbu' walusbu' kalyaum walyaum kasaa. Waislam, katika alama za kiyama ni wakati utaenda mbio mbio mpaka mwaka mmoja, mwaka utafananishwa na mwezi, mwezi utafananishwa na wiki, wiki itafananishwa na siku moja, siku moja itafananishwa na saa. Wa kullu yawmin yamurru alayka ya ibna adam qurbi liqadamika min babil qabr. Mpendwa Muislamu, na kila siku itakayokuwa inakupitia ujue kwamba mguu wako unasogelea tundu la kaburi, tundu la kaburi linasogelea. Waislamu, sio Ramadhani na kwenda, mimi na wewe ndio tunakwenda. Inawezekana ikawa ndio Ramadhani yetu hii ya mwisho. Leo tazama penye inafika, tumeshafanya nini? Kila mmoja jikague, kila mmoja jitazame katika yale ambayo aliyolazimishwa kuyafanya mpaka leo tarehe 14, umeshafanya nini? Umefanya nini ndugu yangu Muislamu? Kitu gani cha muhimu ambacho umekwisha kifanya ambacho hivi sasa mauti yakikukuta uko tayari kwenda kusimama mbele ya Mola wako na kumwambia Mola wako umekwisha fanya nini ya ibn Adam? Ibadullah, enyi waja wa Allah, kullu yaumin yatlau alayka ya ibn Adam, kila siku inayekuchomozea ewe mwanadamu, kila siku ambazo inayekwenda inachomoza katika hizi siku za mwezi mtukufu wa Ramadhan, yunadika qaila, siku inakunadia, siku inakwambia ewe mwanadamu, ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanim minni fa inni lan auda ila yaumi alqiyama. Kila siku inayokuchomozea hasa katika hizi siku za Ramadhani, siku zinakwambia ewe mwanadamu, ewe kijana, ewe mzee, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe kipya machoni mwako. Wa ala amalika shahid, na kwa matendo utakayoyatenda mimi nitakuwa shahidi. Nipambe kwa yale mema ambayo yanayohitajika, fanya matendo mema yanayohitajika, Mimi nikienda sitorudi mpaka siku ya Kiyama. Wallahi, Ramadhani imeingia, siku 14 zimepupuchika, hazitorudiaga mpaka siku ya Kiyama. Na kama tutafunga hatutofunga tena hizi siku, zinakwenda. Ewe ndugu yangu Muislamu, ibadallah, enyi waja wa Allah,
Enyi waja wa Allah,
tamassaku bidinikum,
tamassaku bidinikum,
shikamaneni na dini yenu, kama kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyokuwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
shikamaneni na dini yenu, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam,
Laqad kana rasulu sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadan, mtume wenu Muhammad katika mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mwingi wa kutekeleza ibada, alikuwa ni mwingi wa kufanya ibada za usiku na mchana, kubwa na ndogo, zito na nyepesi, zote mtume alikuwa anazifanya.
fi shahri Ramadhan, mtume wenu Muhammad mwezi wa Ramadhani kutekeleza ibada, usiku na kubwa na mtume alikuwa anazifanya.
Alikuwa anazidisha sana kufanya mambo ya kheri,
Fanya mambo ya kheri,
alikuwa anazidisha sana kufanya mambo ya kheri, alikuwa anazidisha sana kuwatazama watu wenye uwezo na wale wasiokuwa na uwezo.
mambo ya kheri, wenye kuwa na uwezo
Nabiyukum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa antum kadhalika ya ibadallah, na nyinyi enyi waja wa Allah, addu faridata siyam, tekelezeni funga ya mwezi wa Ramadhani kama alivyotaka Allah.
sallallahu alayhi wasallam. Ya ibadallah, ni waja wa Allah, faridata siyam, tekelezeni mwezi wa Ramadhani alivyotaka Allah,
Usifungi kama unavyotaka, funga kama alivyotaka Allah.
kama unavyotaka, alivyotaka Allah,
Biimtithali awamirillahi,
awamirillahi,
kwa kufunga na kwenda sambamba na kufata ushauri na maelekezo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
kwa kufunga kwenda sambamba ushauri na maelekezo ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam.
Wa'lamu fi siyamikum anna al-islama huwa sunna wa sunna hiya al-islam.
Wa'lamu fi siyamikum anna al-islam huwa sunna wa sunna hiya al-islam.
Na katika maisha yenu ya funga, enyi Waislamu, zingatieni kwamba
Maisha yenu ya funga, enyi Waislamu, zingatieni kwamba
sunna ndiyo Uislamu.
sunna ndiyo Uislamu.
Yale matendo ya sunna mliambiwa katika mwezi wa Ramadhani, yatekelezeni.
Mwezi wa Ramadhani yatekelezeni matendo ya sunna
Hayo matendo ya sunna ndiyo yanayodhihirisha Uislamu wenu, na Uislamu ni muambatano na sunna.
Uislamu wenu, na Uislamu ni muambatano na sunna.
Na wala la kutambua ni kwamba Uislamu, sunna na Uislamu hauwezi ukavitofautisha, vyote vinalazimika kukamatana na viwe sawasawa.
Kutambua ni kwamba Uislamu, sunna na Uislamu hauwezi ukavitofautisha, na viwe sawasawa.
Baba yangu, mama yangu, kijana mwenzangu, ambatana na sunna katika mwezi wa Ramadhani.
Kijana katika mwezi wa Ramadhani,
Jipambe na sunna katika mwezi wa Ramadhani.
mwezi wa Ramadhani,
Yale matendo yote Mtume aliyokufunza, yale matendo yote Mtume aliyekwambia, jaribu kuyakamata na kuyaweka katika vitendo, yatakusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala.
aliyokufunza, jaribu kuyakamata katika vitendo, tabaraka
Yatakusaidia siku ambayo hautokuwa na mtetezi wala hautokuwa na yoyote wala hautokuwa na msaidizi, bali ni matendo yako mema ulioyatenda.
ya siku ambayo hautokuwa na wala hautokuwa na yoyote wala hautokuwa na msaidizi, matendo yako mema ulioyatenda.
Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tutende mema, tutende mema katika mwezi wa Ramadhani.
Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tutende mema, katika mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani inaondoka, Ramadhani inakwenda, kwa hivyo haitorudi, bali ni kuja kutushuhudia kunako yale ambayo tuloyatenda.
Ramadhani inaondoka, Ramadhani inakwenda, kwa hivyo haitorudi, kuja kutushuhudia ambayo tuloyatenda.
Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.
Tuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd.
Alhamdulillah, rabbil alamin, ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi yaumiddin, amma ba'd.
Asifike Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tabaraka wa taala, rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad alayhi wasallam.
Ewe ndugu yangu Muislam, ewe ndugu yangu Muislam, ewe baba yangu wa Kiislam, ewe mama yangu wa Kiislam, chukua fursa hii.
Ewe ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Muislam, baba yangu wa Kiislamu, yangu wa Kiislamu, chukua fursa hii.
Ichukue hii fursa uliyopewa na Allah tabaraka wa taala ya kukujalia kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Chukue hii fursa Allah tabaraka wa taala ya mwezi wa Ramadhani.
Fursa hii ni adhimu, fursa hii ni kubwa, fursa hii ni fursa ambayo huenda usikutanagi nayo.
Fursa hii ni adhimu, fursa hii ni kubwa, ni fursa ambayo huenda usikutanagi nayo.
Wewe kujaaliwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, wewe kujalia mguu wako kukanyaga katika mwezi wa Ramadhani, leo unaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani siku 14, mshukuru Allah tabaraka wa taala.
Wewe kujaliwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, wewe kujalia mguu wako kukanyaga katika mwezi wa Ramadhani, leo unaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani siku 14, shukuru Allah tabaraka wa taala.
Kuna wengi walitamani hawakufika,
Kuna wengi walitamani hawakufika,
kuna wengi waliomba waingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, wasali ingalao rakaa mbili, wafanye tasbihi katika mwezi wa Ramadhani, wamswalie Mtume katika mwezi wa Ramadhani.
kuna wengi waliomba waingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, wasali ingalao rakaa mbili, wafanye tasbihi katika mwezi wa Ramadhani, wamswalie Mtume katika mwezi wa Ramadhani.
Hawakujaliwa.
Hawakujaliwa.
Wamoja wako makaburini wamelala, tumechukua matonye ya udongo tumewamiminia.
Wamoja wako makaburini wamelala, matone ya udongo tumewamiminia.
Wengine wako mahospitalini hawainuki, matonye ya udongo yanawadidimiza.
Wengine wako hospitalini hawainuki, matone ya udongo yanawadidimiza.
Leo wanasubiri nani atakayewaombea dua katika wale waliowaacha?
Leo wanasubiri nani atakayewaombea dua katika wale waliowaacha, nani atakayewaombea dua katika huyu mwezi wa Ramadhani?
Nani atakayewaombea dua katika huyu mwezi wa Ramadhani? Nani atakayewakumbuka?
Nani atakayewakumbuka?
Hivi kuna wazazi wako ndani ya kaburi, wamepata taarifa mwezi wa Ramadhani umeandama, wamefunga mwaka jana, wakafunga miaka iliyotangulia, wamewaacha watoto.
Hivi kuna wazazi wako ndani ya kaburi taarifa mwezi wa Ramadhani mwaka jana, wakafunga miaka iliyotangulia, wamewaacha watoto.
Mafunzo ya Uislamu yanasema watu wa aina tatu dua zao huwa hazirejeshwi nyuma.
Mafunzo ya Uislamu yanasema watu wa aina tatu zao huwa hazirejeshwi nyuma, mwenye kufunga mpaka afuturu.
Mwenye kufunga mpaka afturu. Wewe unayefunga baba yako katangulia, wewe unayefunga mama yako katangulia, wewe unayefunga mkeo katangulia, unamsaidia nini katika huyu mwezi wa Ramadhani?
Wewe unayefunga baba yako katangulia, wewe unayefunga mama yako katangulia, wewe unayefunga mkeo katangulia, unamsaidia nini katika Ramadhani?
Unamsaidia nini?
Unamsaidia nini?
Nini unamsaidia ndugu yako, rafiki yako mlionyimana usingizi?
Nini unamsaidia ndugu yako, rafiki yako maana usingizi leo ana matoni ya udongo yanamwelemea, amepelekwa bila kutaka, na yeye alikuwa na hamu ya kufunga.
Leo ana matoni ya udongo yanamwelemea, amepelekwa bila kutaka, na yeye alikuwa na hamu ya kufunga. Je, una msaada gani?
Je, una msaada gani?
Leo tarehe 14 tumefika.
Leo tarehe
Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametushauri akatuambia, laqad nahaitukum an ziyarati alqubur.
tumefika, ndugu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametushauri akatuambia,
Huko mwanzo wa Uislamu nilikuwa nimewakatazeni kuyatembelea makaburi, fazuruha, hivi sasa yazuruni, miyatembelee makaburi.
nilikuwa nimewakatazeni kutembelea makaburi, hivi sasa yazuruni, myatembelee makaburi,
Nendeni mkawaone ndugu zenu, nendeni mkaone baba zenu, nendeni mkaone rafiki zenu, nendeni mkaone mliokuwa nao.
mkawaone ndugu zenu, mkaone baba zenu, nendeni mkaone rafiki zenu,
Mpaka leo tarehe 14, ndugu yangu, ulishafikiria kwenda kuwatembelea na kuwaombea dua?
mliokuwa nao leo tarehe 14, ndugu yangu, ulishafikiria kwenda kuwatembelea na kuwaombea dua?
Ulishafikiria wewe kutoka hapa ulipe nauli yako bila kwenda kuzika, uende ukasimame ukawaangalie wale waliokuwa makaburini?
Ulishafikiria hapa ulipe nauli yako bila kwenda kuzika, waliokuwa makaburini?
Ulishafikia kuwakumbuka walimu wako waliokusomesha dini?
Ulishafikiria kuwakumbuka walimu wako waliokusomesha mwezi wa Ramadhani ukawaombea dua?
Mwezi wa Ramadhani ukawaombea dua, umeshawakumbuka. Tulikuwa na mashehe ambao walikuwa mwezi wa Ramadhani wanasimama mimbarini.
Tulikuwa na mashehe wanasimama
Leo ndugu yangu Muislamu, fadhila, nguvu aliyozitumia Sheikh Yusuf Mahmud, nani Muislamu anamkumbuka leo? Wallahi Waislamu,
Wallahi Waislamu, yule mzee katetea yule mzee katetea leo
yule mzee katetea tauhid, yule mzee katetea sunna. Leo Waislamu, leo Waislamu, nani anamkumbuka ingalao katika huyu mwezi wa Ramadhani amwombea dua, hasa kwa yule mzee amwombee kwa mema.
muombea dua
Leo piga picha umtazame Sheikh Yusuf Mahmud mwezi wa Ramadhani anasimama mbele yako anakuhutubia.
picha mtazame
Leo anahitaji msaada kutoka kwako.
anakuhutubia leo, msaada kutoka kwako.
Nani anamkumbuka Sheikh Yusuf Mahmud?
Nani anamkumbuka Sheikh Yusuf Mahmud?
Nani anamkumbuka
Nani anamkumbuka
Sheikh Kondoro, Sheikh aliyokuwa mkarimu, Sheikh aliyokuwa na upendo, Sheikh aliyewapenda watu, maisha yake yote ameyamaliza akiwahudumia Waislamu, akiwatumikia Waislamu.
Sheikh Kondoro, Sheikh aliyokuwa mkarimu, Sheikh aliyokuwa na upendo, Sheikh aliyewapenda watu, amemaliza akiwahudumia Waislamu, akiwatumikia Sheikh wetu hawa mwezi wa Ramadhani kumbuka nani hakuna yake?
Mashekhe wetu hawa mwezi wa Ramadhani, nani anamkumbuka shekhe? Nani hakula mapato yake? Wallahi hakuna mtu yoyote aliyesoma markaz ambaye anaweza akasema hakula matunda ya Sheikh Kondoro.
Wallahi aliyesoma markaz akasema hakuna
Yu nani anamkumbuka?
yu nani anamkumbuka?
Wakumbukeni ndugu zenu yaliyotangulia.
Aliyotangulia.
Nani ambaye hakula matunda ya Sheikh Abubakar? Sheikh Abubakar Ali Sungura. Nani? Alikuwa mzee wa hekima, mzee wa busara, mwenye kuona mbali. Wallahi mzee amekufa, watu hawajamtambua, wakumpiga mawe, wakumlani, wakumsema, kila walichosema walisema.
Watu hawajamtambua,
Leo ndugu yangu Muislamu, kila unapotazama jamii ya Kiislamu, aliyekaa na huyu mzee anamkumbuka huyu mzee. Wazee wetu wamelaani.
Wazee wetu wamelala.
Baba yako aliyekulea, inawezekana baba yako alisema uongo kwa ajili yako, alipata matatizo kwa ajili yako, alipata shida kwa ajili yako, anakuhangaikia.
Baba yako aliyekulea, inawezekana baba yako uongo kwa ajili yako, matatizo kwa ajili yako, kwa ajili yako,
Inawezekana Ramadhani kama vile hii futari uliyotumia alihangaika, akapanda akateremka, akakosa mbele na nyuma, akaamua kusema uongo ili wewe mwanaye ule unywe upate ingalao nguo.
Ramadhani kama vile hii
Leo unamkumbuka baba yako.
Kumbuka baba yako,
Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
Rabbi waliwalidayya
Leo unakumbuka kuinua mikono, Allah mrehemu baba yangu, Allah muonee huruma penye yuko. Tunawakumbuka ndugu yangu Muislam, mwezi wa toba, mwezi wa kukubaliwa dua. Dua yako unaielekezea wapi?
Elekezea wapi?
Ndugu yangu Muislamu, tuwakumbuke waliotenda mema kwa kuwaombea dua ndani ya mwezi huu wa Ramadhani.
Ndugu yangu Muislamu, mwezi huu wa Ramadhani,
Wa minhum, na miongoni mwa watu wema, man yaqul, ni wale watu ambao wanapopata fursa kama vile hizi katika kuomba dua, wanaomba dua wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusamehe makosa yetu na uwasamehe wale ndugu zetu waliotutangulia kunako imani. Wale waliotutangulia walipata tabu mpaka dini ikatufikia. Masahaba walipata tabu, matabiina walipata tabu, wababu zetu walipata tabu, wababa zetu walipata tabu, wakaikumbatia dini, wakailea dini. Masahaba wakakubali, wakaacha mali zao, wakaacha manyumba yao, wakaacha vya kwao, wanatoka Maka wanakimbia na dini ya Uislamu wanaipeleka Madina.
Wanaipeleka Madina.
Mtume wetu Muhammad, unakumbuka kumwombea rehma katika mwezi wa Ramadhani kwa kazi aliyoifanya na wema aliyoifanya Muhammad katika kuitumikia dini hii.
Mtume wetu Muhammad
Wallahi amekufa meno mawili hana,
meno mawili hana
meno hana kwa kuitumikia dini hii.
kwa kuitumikia dini hii.
Masahaba wamekufa ukimbizini kwa sababu ya dini hii. Leo unaipata kiulaini, unaichezea. Ndugu yangu Muislamu, na kuomba kwa ajili ya Allah nisikilize hayafuatayo.
Ndugu yangu Muislamu, kwa ajili ya Allah sikilize hayafuatayo.
Siku zinakwenda na inawezekana ikawa ndio Ramadhani yangu ya mwisho mimi na wewe.
Siku zinakwenda mwisho, mimi na wewe ya ibadallah, katika hizi siku zinazobakia.
Fattaqullaha ya ibadallah, mche Allah katika hizi siku zinazobakia. Mche Allah, baba wa Kiislamu, mche Allah.
Baba wa Kiislamu, wangapi wenzako wamezikwa?
Wangapi wenzako wamezikwa? Wangapi ulisali nao mwaka jana?
Ulisali nao
Wangapi ulikuwa nao vijana?
wanao
Wangapi marafiki zenu mlikuwa mnacheza nao mipira, mlikuwa mnakaa pamoja mnatania, leo wako wapi?
mnacheza nao Tanzania, leo wako wapi?
Alyawma ala dhahri al-ard, leo mimi na wewe tuko juu ya ardhi, lakini la kutambua na kuelewa, ghadan fi batniha, kesho tutakuwa ndani ya tumbo la ardhi.
Alyawma ala dhahri, leo mimi na wewe tuko juu ya ghadan fi kuwa ndani ya wala yanfa'una, kitakachotusaidia illa ma qaddamna, isipokuwa kile tulichokitanguliza.
Wala yanfauna, na hakuna chochote kitakachotusaidia illa ma qaddamna, isipokuwa kile tulichokitanguliza. Wakati wa kutanguliza ndio huu, wakati wa kulima ndio huu, wakati wa kupanda ndio huu.
Wakati wa kutanguliza, wakati wa kulima ndio huu, wakati wa mwezi ni shamba la kila mtu apande kinachostahili kupanda, mtu atavuna kila alichopanda.
Mwezi wa Ramadhani ni shamba la kila mtu apande kinachostahiki kupandwa, na kila mtu atavuna kila alichokipanda. Nasaha yangu ndugu yangu Muislam, kwa kumalizia hotuba yangu, na kuomba ndugu yangu Muislam, wewe uliojaliwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, hii ni fursa umeipata, hii ni bahati umeipata.
Nasaha yangu ndugu yangu Muislamu, kumalizia na kuomba ndugu yangu wewe uliojaliwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, hii ni fursa umeipata, hii ni bahati umeipata.
La kwanza kabisa la kufanya ndugu yangu Muislam, boresha Uislamu wako,
Kabisa la kufanya ndugu yangu Muislamu, boresha Uislamu wako,
uchunguze Uislamu wako, uoshe Uislamu wako, utakase Uislamu wako.
uchunguze Uislamu wako, uoshe Uislamu wako, utakase Uislamu wako.
Jaribu tazama shahada yako, kaa chini ujiulize, hivi kweli mimi ni Muislamu?
Jaribu tazama shahada yako, mimi ni Muislamu?
Hivi kweli mimi nafunga niko Muislamu?
Funga niko Muislamu,
Hivi kweli mimi naeneza majukumu ya Uislamu?
majukumu ya Uislamu,
Mimi japokuwa nasali, hivi mimi nasali niko Muislamu kweli?
niko Muislamu kweli?
Hebu jiulize ndugu yangu Muislamu, Uislamu ni nini?
Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ni nini?
Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah. Hivyo kweli wewe umejisalimisha kwa Allah?
Kujisalimisha kwa Allah. Umejisalimisha kwa Allah.
Uislamu ni kukataa na kukubali. Hivyo kuna mambo ambayo wewe umeyakataa kwa ajili ya Mola wako na ukayakubali kwa ajili ya Mola wako.
Kwa ajili ya Mola wako kwa ajili ya Mola wako, umekwisha kataa nini?
Umekwisha kataa nini? Je, yale ya kukataliwa unayajua?
Kukataliwa unayajua,
Yale ambayo Allah aliyekukataza unayajua?
sasa unayajua,
Na unapoyajua unayatekeleza ili uwe Muislamu wa sawasawa?
unayatekeleza uwe Muislamu wa sawasawa.
Hebu jifikiri katika huyu mwezi wa Ramadhani. Jifikiri ndugu yangu Muislamu, boresha Uislamu wako, tengeneza Uislamu wako, anzia kwenye shahada yako.
Jifikiri ndugu yangu, boresha Uislamu, tengeneza Uislamu wako, anzia kwenye je,
Je, shahada yako inaeneza vigezo vya kuwa shahada?
kuwa shahada,
Inaeneza nguvu za kuwa shahada?
kuwa shahada
Uko tayari kufa kwa ajili ya Allah?
kwa ajili ya
Uko tayari mali zako kuzitoa kwa ajili ya Allah? Uko tayari kumnusuru ndugu yako kwa ajili ya Allah? Uko tayari kumwokoa mwenzako? Uko tayari wewe mapato yako utumike, uteseke, mwenzako fanikishe? We uko tayari? Hebu tazama shahada ya Abu Bakr Siddiq, ambaye alikuwa ni Mwarabu, ambaye alikuwa ni sharifu, ambaye amekuwa naeneza. Alipotoa shahada na Bilal akatoa shahada. Bilali mtumwa ambaye hana mbele wala nyuma, yuko katika mji wa Maka. Abu Bakar na Bilali walikutania kwa Mtume Muhammad, wakatoa shahada. Mtume akamwambia Abu Bakar, hadha akhuka fillah, huu ni ndugu yako kwa ajili ya Allah. Bilal anaambiwa, Bilal, huyu ni ndugu yako kwa ajili ya Allah. Wallahi, Bilal aliporudi alikuwa ni mtumwa, hana mbele wala hana nyuma, hana baba wala hana mama, hana mjomba katika mji wa Maka. Waliposikia wale wa bwana wake kama yeye alisilimu, mateso waliyempa Abubakari anapita anakutana Bilali yuko anateswa, na Bilali anakumbatia shahada, Allahu ahad, Allahu ahad, Allahu ahad, Allah ni mmoja, pigeni muue, nitakufa kwa ajili ya Allah. Abubakari anapita anamuona Bilali anaadhibiwa. Shahada ya Bilal, shahada ya Abubakar inamkumbusha Abubakar, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni wandugu. Shahada ya Abubakar inakataa kuendelea. Abubakar alirudi nyuma, akaanza kujadiliana na wale wanayemwadhibu. Mwisho akawaambia, kiumbe lazima mfanye mfanyavyo, siwezi nikatoka hapa, hii shahada haiwezi ikabaki hapa, inaangamia hivi. Wakamwambia mnunue. Hakujali wala nini, alikwenda kukusanya furushi la hela zake alizokuwa nazo kwa kuokoa shahada ya Bilal ibn Rabah. Umeshaokoa shahada ya nani wewe? Muislamu unamkandamiza aliyokuwa na shahada. Mwezi wa Ramadhani unamkandamiza yatima hana baba wala mama. Mwezi wa Ramadhani unamkandamiza mjane. Mwezi wa Ramadhani unamtapeli ndugu yako Muislamu. Shahada yako iko wapi? Una shahada kweli? Kachunguze shahada yako. Nenda ukae chini ujitazame, hivi kweli mimi ni Muislamu? Shahada yangu kweli inaeneza viwango? Niko tayari nafsi yangu kuitoa kwa ajili ya Allah? Niko tayari kuunusuru Uislamu? Kajiulize katika huyu mwezi wa Ramadhani, wenzako walifanya makubwa katika huyu mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, na jambo la kufahamu ni kwamba mafanikio yako yako kunako Uislamu. Muislamu yoyote fahamu kwamba siku yoyote utakayeutukuza Uislamu utatukuzwa na Allah, na siku yoyote utakayeudhalilisha Uislamu, wallahi Allah atakudhalilisha. Vijana mnataka kwenda Maulaya, Wengine mnafanya mamipango mpaka mnakwenda makanisani, mnavaa masheni ya misalaba ili kuukana Uislamu kwa malengo, mkifika kule mtavua. Unaudhalilisha Uislamu.
Kisha Uislamu,
Wallahi Mungu atakudhalilisha.
wallahi Mungu atakudhalilisha.
Wazee wa Kiislamu, nyinyi si Waislamu, mtume si mtume wenu.
Wazee wa Kiislamu, nyinyi si Waislamu, mtume si mtume wenu, mnadhalilisha sunna,
Mnadhalilisha sunna, mnadhalilisha mafunzo ya Uislamu, mnanyoa ndevu usiku na mchana, hamtaki kuonekana kama mmekuwa.
mafunzo ya Uislamu, usiku na mchana,
Wallahi mnaudhalilisha Uislamu.
mnadhalilisha Uislamu, utawadhalilisheni.
Uislamu utaudhalilisheni. Nendeni mkajichunguze, nendeni mkajiangalie.
Nendeni mkajichunguze,
Jambo la kwanza, boresheni Uislamu wenu, tazameni Uislamu wenu,
mkajiangalie. Jambo la kwanza, boresheni Uislamu wenu, tazameni Uislamu wenu,
mmeupatia heshima gani?
pia heshima gani, pia hadhi
Mmeupatia hadhi gani kwa wale wasiokuwa Waislamu?
kwa Waislamu.
Muislamu unakwenda mbele ya kafiri, umevaa kofia, unavua kofia kwa kuuficha Uislamu, usionekani kama wewe ni Muislamu.
Muislamu kwenda mbele ya kafiri, umevaa kuuficha kama wewe
Unanyoa ndevu, usionekani kama wewe ni Muislamu.
kama wewe
Unaburuza suruali, usionekani kama wewe ni Muislamu. Unajisemesha lugha za ajabu, unatolewa salamu, unakataa kuitika, eti watakuona kama wewe ni Muislamu.
wewe ni Muislamu.
Ndugu yangu Muislamu, hii dini
Ndugu yangu Muislamu, hii
dini ina watu nafsi zao zilitoka kwa ajili ya dini hii.
dini zao kwa ajili ya waliotukuza Uislamu, Uislamu waliodhalilisha Uislamu liwadhalilisha.
Waliotukuza Uislamu, Uislamu uliwatukuza. Waliodhalilisha Uislamu, Uislamu uliwadhalilisha. Kuweni macho, nendeni mkajitazame, mkajichunguze.
Kuweni macho, nendeni mchunguzi.
Muda wa Ramadhani ni muda mzuri wa kujichunguza na kuchukua azimio.
Muda wa Ramadhani mzuri wa kujichunguza na kuchukua azimio.
Jambo la pili, ndugu yangu Muislamu,
Jambo la pili, ndugu yangu Muislamu,
katika huyu mwezi wa Ramadhani, rejea kwa Mola wako.
mwezi wa Ramadhani, rejea kwa Mola wako, rejea ukweli ukweli mtume wake
Rejea kwa Mola wako ukweli ukweli, na kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa kutenda matendo mema, kwa kutenda matendo mazuri yale yanayemridhisha Allah.
alaihi wasallam, matendo mema, matendo mazuri yale yanayomridhisha Allah.
Jikurubishe kwa Mola wako, jidhalilishe kwa Mola wako, lala kwa Mola wako usiku na mchana, zungumza na Mola wako.
Jikurubishe kwa Mola wako, jidhalilishe kwa Mola wako, lala kwa Mola wako usiku na zungumza na Mola wako.
Wewe kijana wa Kiislamu, umekwisha amka usiku, umekwisha sali rakaa mbili, umekwisha muahidi Mungu nini katika maisha yako?
Wewe kijana wa Kiislamu umekwisha amka, umekwisha sali umekwisha mwahidi
Kama ni kuzini ulizini, kama ni kunywa pombe ulikunywa, kama ni kuiba umeiba, kama ni rushwa ulikula, kama ni mabaya umefanya, umefaidika nini sasa?
kama ni kuzini ulizini, kama kunywa pombe ulikunywa, kama ni kuiba umeiba, kama ni rushwa ulikula, umefanya, umefaidika nini?
Rudi kwa Mola wako haraka.
Wako haraka
Wasari'u ila maghfirati min rabbikum.
min rabbikum.
Wangapi wamekufa ndani ya zinaa?
Kufa ndani ya zinaa,
Wangapi wamekufa ndani ya ulevi?
kufa ndani ya ulevi,